Mtazamaji, kwa mujibu wa taarifa za kuaminika zinazotufikia hivi sasa katika chumba chetu cha habari ni kuhusiana na mrengo wa Azimio la Umoja na pia wabunge kutoka mrengo wa Azimio la Umoja. Sote tunafahamu ya kwamba idadi kubwa ya Wakenya waliweza kuamini ya kwamba wabunge kutoka mrengo wa Azimio la Umoja wangeweza kutekeleza kile ambacho kinara mkuu wa muungano wa Azimio la Umoja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga pamoja na baadhi ya viongozi wakuu kutoka katika mrengo huo wa Azimio la Umoja, hasa kuhusiana na mswada wa fedha mwaka 2023. Hii ni baada ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kuweka wazi kwamba wabunge wake hawataweza kupitisha mswada huo wa fedha mwaka 2023, ila mswada huo wa fedha mwaka 2023 uliweza kupitishwa chini ya uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza inayoongozwa na Mheshimiwa Rais William Ruto na naibu wake ambaye ni Bwana Rigathi Gachagua. Ila habari za hivi punde za kuaminika zimeweza kuchapishwa na gazeti la Jumatatu la The Standard limeweza kueleza ujumbe mzito ambao Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ameweza kuutuma kwa Mheshimiwa Rais William Ruto. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Asante. Na mtazamaji, kumbuke kwamba Spika wa Bunge la Kitaifa Mheshimiwa Moses Wetangula, licha ya kutoka katika serikali ya Kenya Kwanza, siku chache zilizoweza kupita aliweza kutoa mwanga kidogo kuhusiana na mswada wa fedha mwaka 2023, akieleza jambo zito ambalo kinara mkuu wa muungano wa Azimio la Umoja pamoja na wafuasi wake ama baadhi ya viongozi wakuu wa bunge la kitaifa kutoka mrengo huo wa Azimio la Umoja kuchukua nafasi hii kuweka mageuzi ama mabadiliko katika mswada huo wa fedha mwaka 2023 na 24. Je, mtazamaji, ni hatua ipi ambayo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga pamoja na timu yake ya mrengo wa Azimio la Umoja kwa ujumla wataweza kuichukua kwa ajili ya kusimamisha uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza inayoongozwa na Mheshimiwa Rais William Ruto? Ningependa uweze kusubscribe pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.